Sio mimi tu, sio mimi, wote wapenda heri wamefurahi.
Eh? Eh.
Yaani leo ambao wamechukia ni wale aina ya fulani fulani hivi.
Wakina nani fulani fulani unaposema?
Hawa wenyewe wanajijua.
Ilikuwa ngumu kiasi gani kuweza kuvuka hii hatua kwenda nusu fainali mara baada ya kukwama mara nyingi hatua ya robo fainali?
Kwanza hii ambayo ilikuwa ngumu, ilikuwa ngumu. Mimi sielewi yani nini kinamaanishwa. Sisi tunachojua kwamba tumeshiriki mchezo ambao tulichezea kule Suez. Tumepoteza kwa kufungwa goli 2. Lakini hapa tu timu yetu imecheza, tume equalize. Na ndio maana tangu tukiwa kule na tulivyorejea hapa tulisema huu mchezo ni dakika 180. Tumecheza dakika 90, tunarudi kwenye dakika 90. Tunashukuru Mungu kwamba dakika 90 tumecheza, tumeweza ku equalize, lakini tumeenda kwenye penalty shootout. Sisi tumeweza kupata penalty zote na wao wameweza kuscore na sisi tuka concede goli 2.
Yeah.
Ni jambo la kawaida katika mpira. Kwa hiyo hapa hatuzungumzii mambo ya ugumu, hatuzungumzii mambo ya urahisi. Tunachozungumzia kwamba mchezo umekwisha, tumepata mafanikio ya kusonga mbele kwenye semi final. Hayo mambo mengine yote sisi tunayaacha.
Kabla mchezo huu, pengine ni maneno gani ambayo mliwaambia wachezaji wenu nini wafanye leo
Sasa maneno ambayo tumewaambia wachezaji, kwa nini kuambie wewe?
kwa faida ya Watanzania?
Faida wa Tanzania wao wajue kwamba wachezaji walikuwa chini ya benchi la ufundi na uongozi umezungumza nao na wameweza kuperform, tumepata ushindi. Lakini maneno tuliyowaambia hatuwezi kuyatoa out to public, haiwezekani. Sisi hatuna tabia ya kujisifia sifia na kuelezana mambo, hapana. Kuna mambo mengi ambayo huwa tunayafanya na hatuyaelezi nje kwenye public. Kila kitu tunakiaddress accordingly. Ndio.
Ukiangalia ratiba ya nusu fainali ni tarehe 20, bila shaka ni muda mchache sana kutokea siku ya leo. Pengine maandalizi yanaanza lini sasa? Maanake hatujui atapita Zamalek ama Stellenbosch.
Maandalizi ya mchezo wa fainali yalianza tangu tulipotoka kwenye hatua ya makundi. Na naweza nikasema tulianza tangu wakati tunaanza hatua ya raundi ya pili. Kwa sababu sisi timu yetu ilikuwa ndio timu pekee Tanzania iliyoanzia kwenye raundi ya pili. Kwa hiyo tulishiriki mchezo wetu ule wa mwanzo, tumekwenda kwenye hatua ya makundi, tumetoka kwenye hatua ya makundi tumeingia kwenye robo finali na sasa nusu finali. Jambo na ninyi waandishi mlichukue, haijawahi kutokea timu yoyote duniani ikawa imekamilika kila kitu. Timu siku zote zinakuwa reformed, zinakuwa reconstructed na timu zinakwenda kwenye graph. Mnaweza mkawa na timu ambayo inapanda, inacheza vizuri, ikifikia ile turning point inaanza kushuka. Inashuka, kwa hiyo ikishuka mnatakiwa muwai kwenye kufanya revamp. Sisi tumefanya hivyo na tumefanikiwa.
Ndio.
Kwa maana kwamba tulikuwa na wachezaji wengi wazuri kwa misimu hii 7 mfululizo wameweza kutufikisha kwenye hatua ya robo finali. Lakini tukaona kwamba bado tunahitaji kuongeza nguvu nyingine na kupunguza baadhi ya wachezaji kwa wakati ule. Tumewapunguza na tumeleta wachezaji wengine.
Kwa hiyo kauli yako tuondoke kwamba timu tayari imeshakamilika.
Nimekwambia hakuna timu inayoweza kufikia kukamilika.
Bado kwa Simba bado.
Siku zote timu inajengwa na bado sisi tunajenga timu.
Kuna baadhi ya nyota wameonyesha kiwango bora sana. Mpo kwenye ujenzi wa timu, bado mnajenga timu. Vipi hao wachezaji endapo wakatakiwa na klabu zenye fedha, zenye nguvu?
Simba haijawahi kuzuia mchezaji yoyote. Siku zote Simba ni timu ambayo inajiendesha kwa uungwana sana. Kukitokea timu inamhitaji mchezaji waje tu. Tutawafuata taratibu, tutazungumza nao, hamna shida.
Ratiba ipo ngumu. Kesho kutwa tu hapa mnacheza mechi dhidi ya Mbeya City. Baada ya hapo kama mambo yatakuwa sawa, mna mchezo wa ligi kuu. Matarajio na malengo pia ya Simba ligi kuu kule ni kuchukua ubingwa.
Hayo ni mashindano yote ambayo tunashiriki. Na hatuwezi kujua kama tumechukua ubingwa au hatujachukua mpaka pale tutakapofikia mwisho. Asante sana. Wachezaji wote wa Simba wamenivutia.
Yupi alikuwa top top top?
Hamna top top top. Mimi ni mwenyekiti wa Simba, kwa hiyo siwezi kuwa na chaguo la mchezaji. Wachezaji wote wamecheza vizuri, wamefanya vizuri, tunawashukuru, tunawapongeza, tunawatakia heri nyingi. Wale ambao wamenuna waendelee kununa, lakini ukinuna uwe na sababu.
Wakina nani hao? Uwasemi hao?
Ukinuna uwe na sababu.
Au wale walioalika walisema tuna furaha kukutana na marafiki zetu?
Hiyo sasa ni wao, mimi sifuati maneno yao. Mimi nafuata yale ambayo yananihusu. Asante sana.